Siku 5 zilizopita tuliweza kushuhudia uzinduzi wa tuzo za mziki Bongo na ugawaji wa mirabaha. Hii ni kufuatia kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kusema kwamba wasanii wataanza kulipwa mirabaha yao kutokana na kazi wanazozifanya. Na katika ugawaji wa tuzo hizo tuliweza kuona mshindi wa kwanza alikuwa ni Mtakatifu Cecilia ya kwaya Arusha, hiyo aliongozwa kwa kupata milioni 8,700,000, lakini mshindi wa pili alikuwa ni Alikiba ambaye aliongozwa kupata milioni 7,500,000. Na hii leo taasisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA imetoa orodha ya wasanii 21 wa Tanzania ambao wameongozwa kwa kupata pesa nyingi za mirabaha kutokana na nyimbo zao kuchezwa kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye radio, TV, na ambazo nafasi ya kwanza imeshikwa na Alikiba. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Alikiba, ya pili ikashikwa na AY, ya tatu imeshikwa na Ibra, ya nne imeshikwa na Harmonize, ya tano imeshikwa na Diamond Platnumz, ya sita imeshikwa na Mwana FA, ya saba imeshikwa na Professor J, ya nane imeshikwa na Darasa, ya tisa imeshikwa na Juma Jux, ya 10 imeshikwa na Jay Melody, ya 11 imeshikwa na kundi la Mabantu, nafasi ya 12 imeshikwa na Nandy, ya 13 imeshikwa na Sarafina ambaye alikuwa ni mshindi wa BSS mwaka jana, naye ameweza kuingizwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Ya 14 imeshikwa na Maua Sama, ya 15 imeshikwa na Angela, msanii wa kike kutoka pale Konde Music Worldwide. Ya 16 imeshikwa naye Linah Sanga, 17 kwa Kimo City, 18 Lulu Diva, 19 Abby Chams, 20 Lady Jaydee, 21 Ray C. Hiyo ndio top 20, yani wasanii 21 bora ambao wamechaguliwa na COSOTA kuweza yani ambao wanaongoza kwa mirabaha kwa mwaka huu. Na nafasi ya kwanza ndio imeshikwa na Alikiba. Ya mwisho kabisa nafasi ya 21 imeshikwa na Ray C. Vipi kwa upande wako unaonaje hii list? Je, ni sahihi? Tumeweza kuona Diamond ameshika nafasi ya 5, huku tunamuona Ibra akiwa ameshika nafasi Ibra akiwa ameshika nafasi ya 3. Inawezekana kwamba Ibra nyimbo zake zinapigwa sana Tanzania kuliko Diamond, au ndo tuseme Diamond yeye amejiwekeza kimataifa zaidi kuliko Tanzania. Ina maana kwamba Alikiba yeye ndo ameweza kujiwekeza zaidi Tanzania kuliko Diamond. Au wewe mdau unaona ni kipi hapa, kipi ni kipi? Yaani wametumia vigezo gani ili kuweza kumweka Alikiba nafasi ya kwanza, Diamond nafasi ya 5? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za Instagram @InkMedia, TikTok @InkMedia, YouTube channel @InkMedia, bila kusahau kusubscribe YouTube.